Kwingineko, mtazamaji, utapiamlo sugu na uliokithiri katika kaunti ya Samburu umehusishwa na ukosefu wa usalama, ukame na umaskini ambao umefikia asilimia 21, ambayo iko chini ya viwango vya shirika la afya duniani WHO. Titus Lekai, mshauri wa masuala ya afya na lishe USAID Nawiri, amesema kuwa baada ya miaka 2 ya utafiti wamebaini kuwa kuna haja ya kushughulikia sababu halisi za utapiamlo sugu. Ni kupitia viashiria hivyo ambapo shirika la USAID Nawiri sasa limeanza kuhamasisha jamii kuhusiana na lishe bora.
Reduction of persistent of acute malnutrition in Samburu County to levels below the World Health Organization threshold of 15%. So when we began, the highest, the prevalence of malnutrition were in Samburu County were 21.8%, which is about almost 3 children in every 10 were malnourished in Samburu County. When it comes to another indicator called stunting, which is chronic malnutrition, which is worse than the acute malnutrition, that percent went up to 31%. If you use the Kenya Demographic and Health Surveys, when you look at Smart Surveys, Smart Surveys even say 37%. That is like 4 children in every 10 in Samburu County that are stunted, that are suffering from chronic malnutrition.
Hatujui kukula mzuri, tunanua tu unga nyeupe tu, tunanua mahindi nyeupe na tunaipiga tu hivyo. Unga tunapika porridge na tunakula jioni peke yake, hatukuli mchana. Jioni tena hiyo tunakula porridge ile hakuna nguvu, ama tunapika hiyo mahindi nyeupe bila maragwe na bila mboga yote. Sasa akakuja akatufunza kitu kulima sa mashamba. Tukalima sa hiyo mashamba mzuri, na zamani tulikuwa tunanua mboga kwa town. Tukikuja tukikaranga hiyo mboga tukichemsha na maji, atupei watoto, tunasema atayarisha watoto vile ajui. Lakini wakati Nawiri ameleta mafunzo yake, tukajua mzuri, hii ndio maziwa kuliko maziwa.
Na sasa tuelekee katika kaunti ya Nandi ambapo